Asilimia kubwa ya watu wengi mtandaoni wanasema kwamba Zari ndio mwanamke pekee kabisa kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amefanikiwa kudate nao. Zari ndio mwanamke pekee ambaye anampenda Diamond Platnumz jinsi alivyo, na bali ampendei Diamond Platnumz kile kitu ambacho anacho, yani apendei utajiri wa Diamond Platnumz wala apendei pesa za Diamond Platnumz. Anachokipenda Zari ni muonekano pamoja labda na tabia za Diamond Platnumz na vitu vya hapa na pale, lakini kwenye upande wa mali Zari the Boss Lady hayupo kabisa kwa Diamond Platnumz kwa ajili hiyo. Na hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanaliongelea sasa hivi. Wanasema kwamba ukimlinganisha Hamisa, anaonekana kabisa anampendea Diamond Platnumz pesa na vitu kama hivyo, lakini pia ukija kwa Tanasha, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Tanasha Diamond Platnumz angekuwa hana pesa ingekuwa ni ngumu sana kumpata mwanamke kama Tanasha Donna. Lakini kwa Zari wanasema Zari kabla ya kukutana na Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa tayari ni mwanamke ambaye amejijenga vizuri kiuchumi, alikuwa na pesa nzuri sana na pesa nyingi, na kipindi kile Zari alikuwa ametoka kwenye mahusiano na Ivan the Don. Ivan ni tajiri mkubwa sana huko Uganda, na watu wengi walikuwa wanajua hilo kwamba Zari alikuwa na mwanaume ambaye ni tajiri mkubwa Uganda pamoja na Afrika kiujumla. Sasa mpaka sasa hivi tunapata picha kwamba Zari hakupenda kabisa pesa za Diamond Platnumz kwa sababu Ivan alikuwa na pesa zaidi ya Diamond Platnumz kwa kipindi kile. Sasa leo hii Zari amefanya jambo na limethibitisha kwamba Zari ni mwanamke mwenye pesa. Zari ni mwanamke ambaye hana shida kabisa na pesa za Diamond Platnumz. Ndio maana hata siku moja uweze ukamkuta Zari anababaika au anaongea maneno mabaya kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba apate pesa nyingi kutoka kwake, kwa sababu kwanza kabisa Zari ni mwanamke ambaye anajiweza yeye kama yeye. Sasa jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, na mara nyingi sana ukiingia Snapchat pamoja na Instagram, siku za Jumapili nyingi sana Zari pamoja na familia yake huwa wanatoka wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuenjoy na vitu kama hivyo, na mara nyingi anapendelea sana kutoka na Tiffah pamoja na Nillan, mtoto wake huyu wa kiume. Na kama ambavyo unajua, juzi tu hapa Nillan amepewa simu kali sana na msanii Diamond Platnumz. Hiyo inamaanisha kwamba familia hii sasa hivi inaishi vizuri sana. Sasa Zari jana amenunua nyumba, ni apartment. Amenunua nyumba hii nzuri kabisa na alienda kuiangalia jana, na alipokuwa anaiangalia hii nyumba akawa anauliza watoto wake kwamba mmeipenda hii nyumba niichukue, na watoto wakasema kwamba hii ni nyumba nzuri sana mama. Na hapa Zari anatuonesha chumba, anatuonyesha nje ipoje, lakini pia anatuonyesha choo cha hii nyumba. Hii yote anaofanyia watoto wake. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba hizi ni pesa ambazo Zari ameamua tu kuzitumia kwa ajili yake pamoja na familia, au ni pesa ambayo Zari ameitoa kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kununua hiyo nyumba nyingine South Africa. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajiuliza, lakini kwa asilimia kubwa sana ukiingia kwenye Instagram na Snapchat ya Zari sasa hivi utakutana na matangazo mbalimbali. Sasa hayo matangazo ndio ambayo yanampatia pesa nyingi sana Zari, na hadi sasa ana uwezo wa kununua nyumba pamoja na kila kitu ambacho anahitaji. Sasa Zari anasemekana kwamba amenunua hii nyumba ambayo unaiona hapa kwenye screen kwa sababu alikuwa anaionyesha na anauliza watoto wake kama wanunue, na watoto wakasema mama, tunaomba ununue nyumba ni nzuri. Basi moja kwa moja tunaona kwamba ni jambo zuri na ni mafanikio mazuri sana ambayo Zari anayafanya, na watoto wake watakuwa proud sana na vitendo mbalimbali ambavyo Zari anavifanya. Na hii itakuwa ni nyumba zaidi ya tatu ya Zari huko South Africa. South Africa Zari ana nyumba moja ambayo haitumii kabisa, lakini pia ana nyumba ambayo anaishi sasa hivi, na kuna hii nyumba ambayo amenunua sasa hivi, hiyo ambayo inaonekana hapa kwenye screen, hiyo ni ya tatu. Na kuna nyumba ya nne ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zari walinunua mwaka 2015 kama sikosei, au 2016. Hii yote ni mafanikio ambayo Zari anafanya bila kutegemea mgongo wa mwanaume yoyote. Hili ni jambo zuri na watu wengi wanampongeza sana Zari kwa hili. Asante sana. Let me know what do you think about this hapo chini. Niambie unachowaza kuhusiana na issue nzima ya Zari kununua nyumba ya amani kabisa huko South Africa. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.